Haya, wacha niite gavana wetu Bwana Wamatangi aseme jambo.
Aya, aya, aya. Andũ aitũ a Githunguri mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Tusalimiane hivyo. Asante, asante, asante. Wanayotoka Itheni, asanteni sana. Thank you, thank you, asanteni. Haya, niwaulize watu wetu, mnasema rais akuje tena na azidi na kukuja na tuletee vitu ya hapa ya Kiambu. Tulikanire kaundu kanini, tusikizane mambo kidogo sana. Sisi kama wana Kiambu na rais, mimi nasemea hapa mbele yako, sisi tumesema na gavana ndiye alianzilisha kutoka mwaka wa 2025 mpaka 2027 hatuna mambo ya siasa, tunataka mambo ya maendeleo. Kana toigire atia? Na tulisema yule mtu anataka siasa apeleke nyumbani kwao. Kana tugo toigire. Tumesema hapa hii Kiambu tunataka maendeleo peke yake. Ni twanyita nado itu. Sasa hapa rais, hiyo soko yenye umejenga iko na wamama zaidi ya wamama 1,600. Wamama wenye wamepata nafasi sasa watakuwa wamama 800. Wale wengine 800 bado wanagojea. Ile tutakuomba ni kwamba hiyo soko phase 2 tuikimbize. Ya pili, Your Excellency, hii Githunguri yetu hata kama tumepata hiyo contractor amekuja amefikisha barabara hapa, tutakuomba ukiingia kwa hii Githunguri ndani kwa hii mitaa yote, ukipita ni matope katikati ya hii maduka. Huyu contractor mwambie kwa vile ni wa national government atuwekee lami huku ndani ya hii town yetu ya Githunguri, ama namna gani jamani? Akituwekea lami ndani ya hii Githunguri yetu, sisi tutakuwa tuko sawa sawa. Your Excellency, niseme kwa vile umesema mtu mwenye hafanyi kazi ataenda nyumbani mwaka wa 2027, ama namna gani? Wacha mimi niwaulize wana Githunguri, kwa vile tumekuwa na nyinyi sasa miaka 2 na mumeona kazi yangu, niwaulize, Wamatangi anafanya kazi ama hafanyi kazi? Wenye wanasema Wamatangi anafanya kazi, inua mkono, rais aone tunafanya kazi kwa hii kaunti yetu. Your Excellency, sisi hatuna mpango wa kwenda nyumbani 2027. Sisi tuna mpango wa kuhudumia hawa watu, na niliwaambia wana Kiambu, ikifika 2027 mtu atapitishwa na kazi yake. Kana toigire atia? Niguo toigire. Na tumesema wakati ya kudanganywa imekwisha. Viongozi wakichaguliwa wanapotelea Nairobi, wakipotea Nairobi wanakuja wakati wa uchaguzi. Niguo toigire. Tulisema sasa kazi hapa, mtu akuje na report form tuone ile kazi anafanya. Kana tugo toigire. Ya mwisho jameni, niwaambie hii kaunti yetu ya Kiambu tumesema ya kwamba sisi kama serikali ya tatu inaongozwa na Wamatangi tunaweka mfano. Your Excellency, for the record, hapa hii hospitali tumeshukuru. Nikufahamishe Your Excellency ya kwamba hii kaunti tuko na hospitali nyingine sita kama hii. Ilikuwa imeanzilishwa mwaka wa 2015 na ikawachwa kama imelipwa 200 million. Saa hizi mimi nimekamilisha hizo hospitali zote sita kutoka kule Rukuma. Nimekamilisha hospitali kama hii kule Karori. Nimejenga hospitali mpya kama hii na nimemaliza kule Gachororo Juja. Nimemaliza hospitali niko 98% kule mahali kunaitwa Garariga ile ya Bibilioni. Your Excellency, hospitali zetu za level 3 Wamatangi saa hizi nimejenga hospitali ya level 3 26 na hawa wanajua na ikaisha. Your Excellency, nilipatiwa kazi na hawa walinipatia kazi kaunti ya Kiambu, tuko na mashule 524. Wakati nimechukua hii kazi, Your Excellency, hakuna hata shule moja ilikuwa imejengwa shule ya ECD. Mimi ninajenga ECDE complete darasa mbili, ninaongeza mpaka ofisi ya mwalimu, ablution block, ninaongeza mpaka pale mpaka kitchen. Your Excellency, today for the record, hoja in Githunguri nimejenga hiyo shule moja moja 309 na nimemaliza. Your Excellency, na nimeongeza mpaka feeding program. Sisi wakati tunasema tunafanya Ule mradi wako ulianzisha wa kupeana fertilizer, Wamatangi alichukulia akasema, mimi ndio nitatembea na hiyo ajenda ya kufikia watu huko chini. Ninawekanga hiyo fertilizer, tunaweka kwa roli, tunagawia kila mtu, tunapelekea nyumbani. Jana tumekuwa kwa hii uwanja tukiwa na fertilizer hiyo stadium, tukiwa na mahindi, tukiwa na avocado, tukiwa na nguruwe, tukiwa na toshui ya wamama wote. Sisi tunafanya kazi ama hatufanyi kazi? Na ndio Your Excellency, mimi nataka nikwambie, msema kesho ni muongo. Mtu akitaka kazi ya Kiambu akuje afanye kazi, na sisi tunaweka baa ya kuruka kuwa gavana hapa juu. Mwenye anataka hii kazi baada ya Wamatangi atakuja ajitahidi mara tatu, ama namna gani jameni? Na niwaambie nyinyi wana Githunguri, tulisema ya kwamba hii kazi Wamatangi tumekubaliana ile tunafanya, tunatembea 10 bila break, ama namna gani? Ni uongo?